Mmeniambia kuhusu mambo ya miraa tayari. Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii, anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa. Musikuwe na wasiwasi na biashara hiyo, na wale mabroka na makatel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi akakuta wakora na katel kama hii ya miraa wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa, kama kuna mtu anajua cartel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema. Tumekubaliana? Mpatie notice ama ilani, mwambie yule mtu amesema anawakujia. Mimi vile vile tulikubaliana na nyinyi, tayari tumeanza kupanga mambo yenu. Tumekuwa na mikutano mingi kwa siku tatu nne zilizopita, na ningependa niseme mambo mawili hivi. Jambo la kwanza, tunajua tuko na watu wengi ambao wanatusaidia kuzalisha kilimo. Tuko na wakulima wetu wa chai, na bei ya mbolea ya chai imefika karibu shilingi 6,000. Mimi nataka niwaambie, tayari nimeketi chini na wao, nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo, na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week.